Desturi yetu kuwa hapa katika mijadala kadha wa kadha ambayo inahusiana masuala ya siasa, jamii, michezo, sanaa na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Jamii,
Tumekuwa na desturi hiyo ya kujadili mijadala hiyo kinaga ubaga. Wakati mwingine tumekuwa tukiwaalika wageni wetu studio kwa ajili ya kuzungumza nao masuala kadha wa kadha. Kwa sasa macho na masikio yaliyo wengi yanaelekezwa pengine Januari 21 ambako kwa uhalisia kutakuwa na uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapa nchini. Na mjadala huu tumekuwa tukiuzungumza kila uchwao kwa sababu ya kwamba vita ya mafahali wawili itakwenda kufikia tamati siku hiyo. Freeman Aikaeli Mbowe na msaidizi wake wa karibu Tundu Lissu wanachuana kwenye nafasi ya mwenyekiti taifa, lakini wakati huo wako wagombea wengine, ila hao ni watu wawili. Nafasi ya makamu mwenyekiti John Wegesa Heche pamoja na Hezekia Wenje Mbeya wanachuana vikali. Lakini mara zote tumekuwa tukieleza ya kwamba vita haiko kwenye eneo hilo. Yako mabaraza matatu: baraza la wazee kwa maana ya Bazecha, baraza la vijana kwa maana ya Bavicha na baraza la wanawake Bawacha. Nako pia kumekuwa na vita aina yake. Vita hivi vitaamuliwa mnamo tarehe 13 na tarehe 16. Tarehe 13 Bazecha pamoja na Bavicha kwa nyakati tofauti watafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali za kitaifa. Lakini hayo pia yatafanyika tarehe 16 kwa baraza la wanawake. Kumbuka, wale watakaochaguliwa kwenye level za kitaifa kwa maana ya tarehe 13 na tarehe 16 watakuwa pia sehemu ya watu ambao wenye sifa ya kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa tarehe 21. Mimi ni Raidhan Mohamed na kualika kwenye mahojiano maalum, na leo niko na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mkola Abubakar.
Bakari.
Huyu ni mtiania wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Bavicha Tanzania Bara.
Huyu ni mtiania.
Kwema?
Kwema.
Mpendeza?
Asante kabisa.
Vazi la kamanda eh? Hongera sana.
Asante.
Mkola Abubakar, unaweza ukanipa biography yako kwa ufupi? Wewe ni nani na historia yako ikoje mpaka hapa?
Okay. Kama ulivyonitambulisha, mimi ninaitwa Mkola Abubakar Masudi. Nimezaliwa 97. Ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora, lakini nimekulia sana Dar es Salaam na elimu yangu nimeipata hapa hapa Dar es Salaam. Nina elimu ya sekondari mpaka chuo kikuu. Kwa mpaka sasa mimi ni mkurugenzi wa kampuni yangu mwenyewe, lakini pia katika mambo ya siasa mimi ni katibu wa jimbo la Segerea wa Chadema.
Wa Chadema huyo.
Yes.
Ni lini hasa uliingia kwenye shughuli zenyewe hizi za kisiasa?
Okay, mimi nadhani mimi ninaweza nikasema mimi nimezaliwa kwenye siasa kwa sababu mama yangu mimi ni mpambanaji toka zamani, kwa hiyo nadhani nimefuata nyayo zake. Kwa hiyo mimi kama kuingia rasmi kujiunga kuwa mwanachama wa Chadema nimeingia 2014 baada ya tu kumaliza form 4 2013. Kwa hiyo nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2014. Hapo ndo safari yangu ilianza.
Kwa maana ya mama yako amekuwa ni kiongozi wa vyama vya siasa, mwanachama ni Chadema naye.
Yes. Yani Chadema, na ameshashika nafasi mbalimbali hata serikalini pia kupitia chama hicho hicho cha Chadema. Kwa hiyo naweza nikasema Chadema ni kama ni zao la, yani mimi ni zao la Chadema.
Haikuwa kazi rahisi pengine, haikuwa na ugumu ama urahisi kiasi gani kujiunga na siasa za upinzani?
Pengine au
Of course mimi ninaamini ukipenda kitu, hata kama ni biashara, hata kama ni nini, ukiwa una imani nayo, sioni kama kuna ugumu wowote.
Kwanza mimi ninaamini.
Kwa hiyo kupitia mama yangu au familia yangu ambayo ni wapinzani, nimejifunza vitu vingi, kwa sikuona ugumu wowote. Ninapenda mabadiliko. Hiyo ipo ndani ya damu yangu. Yaani ninapenda mabadiliko. Yeah.
Kwa nini Chadema uliamini ni jukwaa sahihi
Kwa sababu ninaamini chama changu ni chama ambacho kinatenda haki, ni chama ambacho Watanzania wengi wanakikimbilia na kukililia. Kwa hiyo na sera zake pia ni nzuri, sera ambazo zimenivutia mimi kuingia ndani ya chama hiki, kwa sababu sio kwa sababu ya mama tu.
na sio kwa ajili ya mama alikuwa huko?
Yaani nimesema kwa sababu mama ni role model, unaona, kwa sababu hata mtoto unapomzaa anapokuwa mdogo neno la kwanza atatamka ni mama, hata wewe hapo ndugu mwandishi. Kwa hiyo kumuona mamangu anaenda vile na nini na nini, nikafuatilia pia na kuona kama ni hiki chama anachokipigania kwa ndani ya miaka 20 ni sahihi. Kwa elimu yangu na uzoefu wangu katika mambo mbalimbali ya kijamii nikagundua hiki chama ni sahihi. Kwa hiyo why not? Kwa nini nisiingie? Nikaingia moja kwa moja.
Kuingia kwenye vinyang'anyiro vya uongozi hivi ulianza lini? Maana yake sasa umeniambia ni katibu, bila shaka katika mchakato wa uchaguzi wa karibuni huu, lakini inawezekana huko nyuma pia ulijaribu mara kadhaa.
Of course niliingia mara ya kwanza nilikuwa ni katibu wa BAVICHA kata.
Katibu.
Kia hapa Dar es Salaam. Kata gani?
Kata ya Buguruni. Kata ya Buguruni. Baada ya kuwa katibu ndani ya miaka 5, kipindi hiki sasa nikaamua nielekee jimbo na nikaamua kugombea nafasi kabisa kubwa ndani ya chama ya katibu wa jimbo.
Na ukashinda.
Na nikashinda kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Umetoka kwenye BAVICHA ngazi ya kata. Sio kazi rahisi kufika mpaka kwenye jimbo, alafu bado unataka kupaa mbawa mpaka taifa. Kulikoni?
Kwa sababu ninaamini kwanza nina uwezo mkubwa katika mambo ya kiutendaji.
Uwezo mkubwa.
Ninaamini katika mabadiliko. Ninaamini ninaweza kulipeleka baraza hili la vijana sehemu ambayo inastahili kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao watakuwa wamechaguliwa. Kwa hiyo ninaamini uwezo wangu mkubwa niliokuwa nao, elimu yangu, exposure yangu, kuona vitu vingi mbalimbali, kuwa na jamii, kuwa kiongozi wa kisiasa, wa kijamii, nina maono mengi, ni jasiri, mpambanaji, mpiganaji. Kwa hali yoyote nina uwezo wa kuongoza baraza la vijana Tanzania nzima.
Kwa nini makamu mwenyekiti?
Kwanza makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba yetu ni msaidizi wa mwenyekiti wa karibu sana.
Tena wa karibu sana.
Nimependa kuchagua nafasi kwa sababu ninaamini ninaiweza na nitamsaidia mwenyekiti wangu ambaye atachaguliwa tarehe 13, kama mimi nikichaguliwa pia, katika kazi zetu za baraza kuweza kulifanya baraza la Chadema, baraza la BAVICHA Tanzania kuwa ni baraza kweli kama kauli mbiu yake, kijana ni nguvu ya mabadiliko, kuwa ni baraza la kimfano, la kihistoria.
Unadhani vijana wa kwa nini wakuamini wewe na sio watu wengine?
Okay, mimi kwa nini waniamini mimi kwanza?
Kwa nini kwanza?
Mimi ukifuatilia historia yangu katika chama, nimekuambia nimekuwa katibu wa jimbo ndani ya sasa naelekea ni mwaka mmoja tangu nimechaguliwa. Nimekuwa ni mtendaji mzuri sana, nimekuwa maarufu ndani ya muda mfupi.
Hiyo kwa kujijaji wewe, lakini unajifanyia assessment wewe, la sio watu wengine.
Yeah.
Sio sisi ndio inabidi tuseme sasa.
Nasema sasa kwa sababu inawezekana wale wana sifa lakini sio sifa kama nilizokuwa nazo mimi. Nimekuambia kwanza mimi ni mchapakazi, mimi ni mpambanaji kweli kweli na siogopi hali yoyote ya kisiasa ambayo iko mbele yetu, na niko tayari muda wowote, masaa yoyote, dakika zote kwenda kukisimamia na kukitetea chama changu, especially kipindi cha sasa hivi cha kuelekea uchaguzi wa uchaguzi mkuu wa 2025 ambao unahusisha madiwani, rais na wabunge. Kwa hiyo nipo tayari kusaidia vijana wenzangu kupata nafasi za kimamlaka kwa sababu ninaamini vijana tuna uwezo wa kushika nafasi hizo.
Lazima uwe na vision na mission kama kiongozi.
Yes.
Unadhani kwa za siasa za Tanzania na hata za Afrika kwa ujumla, bahati nzuri wewe ni msomi, unapita kwenye majukwaa mbalimbali, kuna platform mbalimbali ambazo vijana wanapita kama majukwaa ya kufikisha changamoto zao na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Tanzania inahitaji kuwa na baraza la vijana la mlengo wa upinzani lenye nguvu gani? Yaani nini ambacho hasa pengine unaamini inapaswa kuwa mihimili imara ya baraza la vijana kama BAVICHA ambalo wewe ulifanyia ukasema kuna mapungufu 1 2 3 na pengine ngoja niingie nikasukume.
Kwanza kabla sijajibu swali lako, kwanza nawapongeza sana uongozi wa uliopita. Wamefanya kazi kubwa nzuri nzuri ambayo imeweza kutufikisha hapa tulipo, mpaka mimi of course nimetamani kugombea baraza hilo kwa sababu kuna mabaraza mengi. Ningeweza kugombea hata BAWACHA, naweza nikagombea, lakini why BAVICHA na sio BAWACHA? Lakini jambo la pili, kwa nini nataka nipeleke wapi baraza hili au nataka nilione baada ya miaka 5 ambayo inakuja au 4 ambayo inakuja, baraza hili limefika wapi? Kwanza kabisa kama nitapata ridhaa, kwa sababu sasa hivi mimi ni mtiania tu, kama nitapata ridhaa ya kuchaguliwa Na wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA Taifa siku ya tarehe 13. Kwanza kabisa nipo tayari kufanya hamasa ya kuvutia mabinti na vijana ambao wanatoka mazingira ya Uswahilini.
Ukimaanisha nini?
Nikimaanisha kwamba mimi nimezaliwa Uswahilini, nimesomea mazingira ya Uswahilini na nimeona tatizo kubwa la watu ambao tunatokea mazingira yao hawaamini katika siasa.
Uswahilini unamaanisha vijijini au yani au
Uswahilini ninamaanisha mfano kuna Buza, huwezi mtu ambaye anaishi Buza, maeneo pembezoni ambayo ni watu ambao kwenye jamii yetu tunaonekana sio wasomi, hatuwezi kuongoza nafasi kubwa kubwa, kama amesahaulika.
kwa maana maeneo pembezoni au kama wamesahaulika hivyo.
Kwa mimi endapo nitapewa fursa hiyo nitakuwa role model wao na kuamini kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni chama ambacho kina uwezo wa kumbeba mtu yoyote katika mazingira yoyote, haijalishi umesomea wapi, una elimu gani, unatoka katika mazingira gani. Kwa hiyo mimi ni kama nikipata fursa hiyo, kwa sababu ninaamini sisi vijana ambao tunatoka katika mazingira na ni wengi sana katika nchi, ni wengi sana katika nchi, hawana wasemaji, hawana wa kuwasemea. Kwa hiyo kama mimi nikipata ridhaa ya kuchaguliwa ya kuwa makamu mwenyekiti BAVICHA, nitafanya hamasa na nitakuwa tayari. Kwanza kitendo cha kunichagua mimi kwao itakuwa imewatia moyo na imewapa nguvu ya kuja kutamani kujiunga na chama chetu, na kuona namna gani sisi vijana ambao tunatoka kwenye mazingira hayo kwamba ni wasomi, je, tuna uwezo wa kuliongoza baraza hili na taifa kwa ujumla? Kwa hiyo mimi naomba hilo la kwanza, ndio kipaumbele changu cha kwanza, kutoa hiyo hamasa kwenye jamii ambayo ninayotokea. Lakini jambo la pili nitaandaa programu ya kuempower vijana kisiasa, kiuchumi na kijamii na kidemokrasia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nikisema mfano kiuchumi, nitaandaa programu nyingi nikishirikiana na viongozi wenzangu, kwa sababu siwezi tu nikasema mimi peke yangu ninaweza kulitoa baraza hapa sehemu hii kuipeleka sehemu nyingine, hapana. Kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa BAWACHA nchi nzima, kuanzia kata, matawi, msingi, majimbo, wilaya, mikoa, kanda, tunakuja na taifa. Nipo tayari kusaidiana nao kuandaa hizo program za kutengeneza vijana ambao ni viongozi, na especially sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, wawe na nguvu, wawe na ujasiri wa kuweza kugombea nafasi kubwa za kiserikali.
Unadhani kuna urahisi ama ugumu kiasi gani? Leo unazungumza tuna graduates wengi sana kwenye eneo mbalimbali na level mbalimbali, na imekuwa ni desturi, ni kama fashion ya watu kwa ajili ya kutimiza wajibu wa kumaliza. Hacha watu ambao wana graduate kwenye vyuo na college mbalimbali, lakini tuna vijana wengi kwenye form 4, form 6 leavers, standard 7 and so on huko chini. Hawa watu kuna changamoto kubwa sana ya ajira ambao wanakabiliana nayo na wanahitaji pengine majukwaa ya kisiasa haya ya vijana yawasemee. Changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo ni kwamba pengine nyinyi mnadili kwenye mapambano ya kawaida kabisa ambayo mnawasahau kabisa hilo kundi. Lakini hili kundi kwa sasa linatajwa kwamba halipo willing sana na masuala ya siasa.
Yes.
Sio masuala ya kupiga kura unayosema utawavuta, sio masuala ya kugombea na vitu vingine kama hivyo. Unawezaje kulibadilisha hiyo mindset ambayo wako nayo?
Okay, nina msemo wangu mmoja unasema siasa na uchumi. Siasa na uchumi. Ndio maana nikasema nitakapopata ridhaa hii mimi kama makamu mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, nimesema nitaandaa programu tofauti tofauti za kuempower vijana. Nikasema kuna programu ambayo itakuwa ni mambo ya kisiasa, kuna programu itakuwa ni mambo ya kiuchumi. Sasa nikija hapo kwenye programu ya mambo ya kiuchumi, kupitia uzoefu wangu wa utendaji, nimesema mimi ni mtendaji, ni mkurugenzi. Vijana wengi ujue mindset zao wakitoka vyuoni wanafikiria moja kwa moja, nikifika nitaajiriwa na serikali. Na ukiona serikali yetu sasa hivi haiajiri watu. Lakini kwa nini mimi leo nimeweza kuwa binti mdogo, nimeweza kuwa ni mkurugenzi wa kampuni na nimeweza kuempower wanawake vijana na wanawake wazee na watoto, ndani ya miaka mitatu wanawake 2500. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni platform yangu ambayo mimi kama binti mdogo baada ya kumaliza chuo sikutaka kuajiriwa.
Sikutaka kuajiriwa, nikaamua niende nikajiajiri mwenyewe, na sasa hivi niko vizuri, nafanya mambo yangu, sitegemei kwamba kuna kampuni ambayo itakuja kuniajiri mimi au serikali itaniajiri mimi. Kwa hiyo nipo tayari kutengeneza hizo dream za watu za kwenye mambo ya uchumi. Mimi nipo tayari kusaidia hao vijana kuingia kifua mbele, kwenda kufanya kazi wenyewe kwa kujitafutia riziki. Usisubiri kuajiriwa.
Unadhani kuna ugumu kiasi gani kukuelewa kwenye dunia sasa ambao wimbo kama huo pia unapigwa?
Of course, kwanza umesema vijana ni wasomi wengi, umesema, si ndio?
Of course, yeah.
Kwa sababu mtu kama umeshasoma kuna zuri na baya, hata kama ni wewe hapo unalijua hili mtu anaweza kuambia ni zuri, hili ni baya. Hata kama mtu akija kukuambia unaweza ukasema huu ni uongo, huu ni ukweli, kwa sababu tayari ni mtu mzima, unaweza kuchambua mambo, si ndio? Nitavaa viatu na wataona, je, huyo ambaye anatufundisha sisi ni kweli mpaka leo alipofika hapo alianza mwenyewe, alienda kujiajiri? Hilo la kwanza. Kwa sababu unapomsaidia mtu au unataka kumfundisha mtu kitu, lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe historia yako inakuhukumu vipi. Sawa sawa. Kwa hiyo historia yangu mimi, nimeanza mapambano haya nikiwa na mtaji mdogo, lakini leo ni mkurugenzi. Ninaweza kufanya vitu mbalimbali, ninasafiri, naenda sehemu mbalimbali, nakutana na watu tofauti, naingia vikao vikubwa, nafanya nini, lakini nimeanza na sikukata tamaa. Sikusubiri kuajiriwa.
Pamoja na mambo mengine, siasa za upinzani zina zake tena kubwa tu.
Ndio.
Umejiandaaje kukabiliana na mazingira ya siasa za Tanzania? Na kabla ya kwenda huko, kwanza nataka uniambie tathmini yako ikoje kwa maana ya msingi wa siasa na demokrasia ya Tanzania.
Okay. Mimi siasa za Tanzania au siasa za upinzani hazinishtui sana. Nimesema kwanza ninapenda siasa. Ninapenda kuwa mwanasiasa tena wa upinzani. Kwa hiyo chochote kitachoweza kutokea kwangu sio hasara. Nimejisacrifice maisha yangu kwa sababu ya siasa za upinzani. Kwa hiyo ukiniambia kwamba siasa nazionaje, chochote kilichokuja kwangu mimi ni is fine, na nipo tayari kukifesi na kukipigania na kukisemea chama changu sehemu yoyote, muda wowote, kadri ambavyo inahitajika.
Unaona mazingira ni rafiki kwa sasa ama ikoje?
Mazingira ni magumu, of course. Mazingira ni magumu, lakini watu wanakuambia ukiona giza limezidi ujue panakaribia kupambazuka.
Ugumu uko kwenye maeneo gani?
Ugumu upo kwenye maeneo mengi. Mfano sasa hivi ukiwa msemaji sana, unaikosoa serikali, ndio hivyo. Nasikia kuna vijana wenzetu wa BAVICHA mfano kama Soka, na watu wengine mbalimbali wametekwa na nini. Kwa hiyo hiyo haituvunji moyo kwa vijana kama sisi ambao tunapenda siasa. Unanielewa?
Bahati nzuri huko ndiko nilikokuwa nakuja na umeleta.
Ehe. Mm.
Unataka nafasi ya kitaifa ambayo sasa hivi kumekuwa na tuseme gap kubwa sana kwa vijana.
Mm.
Kuzungumza sasa, kuna kushamiri kwa matukio ya utekaji na mauaji, na most of them waathirika ni kundi la vijana.
Mm. Mm.
Unajiandaaje kukabiliana na mazingira ya aina hiyo? Kwa sababu watu wakikupa kishukutwa hicho kiti, huu ni moja ya mfupa mgumu ambao pengine umesumbua kwa kipindi kifupi cha karibuni.
Ndugu mtangazaji, ngoja nikwambie kwanza kitu kimoja. Yaani mpaka leo nimeamua kukaa kwenye media kama hivi na kujitangaza hivi. Kama nimekuambia nimekuwa katibu wa jimbo, nahudumia jimbo zima, jimbo lenye kata 13, lenye mitaa 61. You can imagine, niko kifua mbele, nimeshiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo nimeona vitu kama hivyo, na nimetafuta wagombea. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba siasa za sasa hivi mimi zinaweza kuwa zinanitishia, hapana, mimi sitishike. Mimi niko tayari muda wowote kukisemea chama changu mahali popote kadi inapohitajika, ila tu nisivunje katiba ya nchi basi. Lakini hivyo vitu vingine mimi wala vinitishi. Ndio maana nimesema
Utafanya nini kushughulika na matukio ya aina hiyo? Utekaji, mauaji.
kama nilivyosema tu, kama chama kimeshatoa tamko kuhusiana na ishu ya utekaji. Lakini ukiachana na hivyo, sisi kama vijana sasa, uongozi mpya ambao utaingia, kama nikipata ridhaa ya kuchaguliwa na wajumbe tarehe 13, tutakaa chini kama baraza la vijana na sisi tutengeneza namna gani ya kwenda mbele ili kusiwepo tena na hizi tabia za utekaji, unaoendelea kwa ajili ya wapinzani ambao wapo katika siasa za Tanzania.
Unadhani kuwa na urahisi ama ugumu kiasi gani kwenye mazingira haya?
Ndio maana nikakwambia kitu ukikipenda, narudia pale pale, mimi napenda siasa, siasa za upinzani. Ukikipenda kitu hata kiwe vipi, kakaangu, lazima utajitokeza tu, utaface hali yoyote. Utapambana yani utapambana, there is way. Yani hamna kitu ambacho kwenye hii dunia ambacho hakina ufumbuzi, hamna kitu ambacho hakina njia, labda kifo tu, yani ukishakufa tu ndo basi, lakini upo hai, njia zipo nyingi tu. Na ndio maana nikakwambia nikishirikiana na baraza ambalo viongozi ambao tutachaguliwa na viongozi ambao wapo tayari washachaguliwa, tutaenda kutengeneza sera zetu na namna gani tunatoka kwenye mkwamo huu wa utekaji.
Kuja na mambo mengine, umesema ukiwa nafasi yako ya katibu wa jimbo umeongoza operation kubwa, na pengine mtihani wako mkubwa ulikuwa ni serikali za mitaa ambazo zilihitimishwa hivi punde. Chama chako kimetoa tamko ya no reform no election.
No election.
Kwa kiasi kubwa nilikuwa najaribu kuteta hata leo na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa, wahadhiri wa vyuo vikuu, baadhi yao wananiambia ili kuwe na utekelezaji kwa maono yao unahitaji kuwa na kundi kubwa la vijana pengine na wanawake waliokuwa imara. Bahati nzuri kofia zote mbili wewe unazo.
Nazo.
Tuchukue hili la vijana ambalo unakwenda kulifanyia kazi. Shida kubwa inayoonekana hivi sasa ni kwamba chama kinaweza kikawa na wito huo, lakini utekelezaji aidha ni maandamano and so and so on. Unatamani kuona tag kubwa ya vijana huko mbele. Utafanya nini kusimamia maazimio hayo na kupata hiyo tag ambayo inazungumzwa?
Kwanza kabisa mimi ninaamini katika umoja. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba unajua kuna vijana kwenye nchi yetu tunapenda siasa, tupo tunaopenda siasa. Kuna mtu mwingine siasa ukimwambia siasa anakataa kabisa. Unanielewa? Anakataa kabisa. Sasa tutawavutaje hawa vijana wengine? Kwa sababu ukisema tu sisi Chadema ndo tunaweza tukaleta mabadiliko kwenye nchi hii ya kupata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, obviously ni uongo. Umenielewa? Lakini tunahitaji kupata pool ya watu wengine. Umenielewa? Taasisi za kidini, taasisi ambazo sio za kiserikali. Si unanielewa? Ili tuweze kupata hiyo pull up, tupate hiyo no reform no election. Kama hamna tume huru ya uchaguzi, hapatafanyika uchaguzi. Sio unanielewa? Kwa mfano sasa nakuja nataka nikutolee mfano.
Jambo ambalo unajua pia sio kazi rahisi kwenda kutekeleza wake.
Ya, nataka nikutolee mfano. Ya, nataka nikwambie hivi. Mfano kuna kijana yeye baada ya labda kumaliza form 4, yeye amewekeza katika kilimo. Si ndio? Haamini katika siasa. Tena especially siasa za upinzani haamini kabisa, si ndio? Lakini yule kijana nampataje mimi kwenye movement yangu ambayo inaweza kunisaidia mimi nikapata katiba mpya, si ndio? Kwanza utampa elimu ya katiba. Elimu hiyo ya katiba utampaje? Kwamba yeye analima korosho, labda korosho mpaka sasa hivi kodi yake anatakiwa alipe 1300. Lakini ukimwambia ndugu yangu, utapojitokeza kwenye mikutano hii ambayo tuna kwenye mikutano hii au kwenye hizi programu ambazo tunaziandaa kwa ajili ya kupata katiba mpya, wewe badala kutoa kodi ya 1300 utaweza kupata kutoa kodi ya 500. Huyo mtu obviously hawezi kukataa. Unanielewa? Tutakuja kwenye wafugaji. Of course na yeye ukimtolea sababu ambayo inaendana na kitu ambacho anakifanya, of course ukija kwa sisi wanasiasa. Unanielewa? Ehe, kwa hiyo tukishakuwa na ile pull up ya watu tofauti tofauti kutoka sehemu au nyanja mbalimbali katika nchi yetu, unanielewa, tutapata hiyo, tutapata katiba mpya, mimi naamini. Lakini ukiambiwa kwamba ni kweli tumejaribu na tumeweza. Nadhani sasa hivi katiba mpya ni sehemu yote. Zamani ilikuwaga hakuna, lakini kupitia chama changu katiba mpya sasa hivi inatajwa kila sehemu na nina imani tutaipata.
Unadhani kutajwa tu inatosha?
Inatajwa kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevifanya ndio mpaka leo unahitaji. Huwezi ukakiongelea kitu kama hakina result yoyote.
Zungumza mara nyingi na umesema nini? Hiyo tu inatosha kushinikiza watawala. Yaani ukisema leo umeamka Mkola pale katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, unadhani inatosha? Tosha.
Ndio maana
Mpaka chama kinakuja kusema no reform no election.
Ni kwamba kuna research imefanyika na kuna matamko yake yameonekana yameshindwa kuzaa matunda.
Ndio maana nikakwambia kwa mfano kama mimi ni msomi. Unanielewa? Mimi ni msomi na ninaelewa. Huwezi just from nowhere ukaja kuniambia kitu nikakuelewa. Nataka nijue how nina benefit kwenye hicho kitu, si ndio? Ehe. Kwa bahati mbaya Tanzania yetu kwa asilimia kubwa watu wengi hawana elimu ya katiba, hawana elimu ya uraia. Yaani mtu mwenyewe anakuwa hajui haki zake mwenyewe binafsi. Unanielewa? Kwa hiyo tukitoa hiyo elimu kama chama, programu hizo tukizitoa, tukizipeleka kwa watu mbalimbali, wafugaji, wakulima, madereva, walimu, watu wa kila namna. Trust me kaka, tunapata katiba mpya.
Trust me, tunapata katiba mpya. Nimekopi tu kutoka kwa ndugu yangu Mkola ambaye niko naye hapa, na huyu ni mtiania wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA, na pengine anaomba ridhaa kuona kama endapo vijana wa Chadema watamwamini kwenye nafasi hiyo katika uchaguzi utakaofanyika Januari 13 mwaka huu, ambako yeye anaamini kwamba anaweza akamsaidia mwenyekiti atakayechaguliwa kwa upande wa Tanganyika ama Tanzania Bara. Najaribu kumdodosa mambo mawili matatu ambayo pengine tunaamini moja kwa moja yanagusa ombwe ama jukwaa la vijana katika kuhakikisha kwamba watu wanakwenda sambamba. Ninyi vijana sasa, kuna wimbi la uchawa kwa kiasi kikubwa sana, na ni kama kuna watu kati tunashindwa, watu wanaanza kukosa uaminifu na kundi la vijana wanaopikwa sasa. Bahati nzuri wewe kwa umri wako na kwa nini umetoka vyuoni hivi karibuni, ukifanya marejeo huko nyuma utaungana na mimi kwamba kuna mijadala kwamba hata vyuo vikuu vya sasa ushawishi unapungua, kwa maana ya kutengeneza watu ambao watakwenda kusimama front na kuongoza tag mbalimbali kama hizo unazosema. Hawa watu walikuwa wanajengwa kuanzia vyuoni, sasa hivi hawapo tena. Kwa hiyo iko hoja kwamba hata wanaozalishwa huko including na wewe, kwamba ni aina ya watu ambao ni legelege wakati mwingine kwenda kusimama front. Badala yake aidha hiyo ni kwa chama tawala, iwe kwa vyama vya upinzani na kote, mmekuwa ni watu ambao kufuata mkumbo zaidi. Yaani wewe utaangalia pale juu mwanasiasa gani ambao unaona yuko vizuri, upepo wake ukoje, na wewe unaenda huko. Unafanyaje ili usiwe miongoni mwa hao? Kwa sababu hata hiyo BAVICHA ambayo inamaliza muda wake kwa sasa, bahati nzuri most ya viongozi wake mimi ni washiriki na tunapiga story. Moja ya challenge ambayo watu wanaikosoa kwamba pengine kuna maeneo hajafanya ufanisi ni katika madhaifu hayo ambayo nayazungumza sasa.
Ili uweze kuwakosoa au kuwaongoza watu pia unatakiwa mwenyewe na mfano bora. Yaani uwe ni kiongozi au historia yako iwe na kuhukumu. Unanielewa? Kuwa kijana mpaka nikapata nafasi ambayo nimeipata sasa hivi niliokuwa nayo kama katibu wa jimbo, sio kazi rahisi. Na ndani ya muda mfupi mimi katika utendaji wangu nimepata umaarufu ni kwa sababu ya misimamo yangu. Umenielewa? Kwa hiyo ukiniambia kijana ni chawa, ni sawa, vijana wapo ambao wanapenda sana kufata mikumbo, unanielewa? Naweza nikasema hivyo kwa njia rahisi. Lakini ninasema kwa sababu hukumu, historia yangu itanihukumu kwa sababu mimi ni jasiri, nina uwezo wa kumface mtu yoyote na wala siogopi. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwenyekiti wangu ndio, lakini ukiwa hauna, umenielewa, ukiwa yani ungeuliza jimbo nalotokea mimi wanajua katibu alikuwa nani, katibu aina gani.
Sio jumbe sio jumbe ndio kwenye vikao. Unapaswa utuaminishe hapa sasa.
Umenielewa? Nataka nikwambie mimi tukiwa hata kwenye vikao, kama ni kitu naona kipo wrong sikubaliani nacho. Yani mimi sio mtu wa kugonga meza. Kugonga meza kwa sababu mwenyekiti wangu amesema hivyo, hapana. Mimi ninaamini katika ukweli, ninaamini katika uwazi, ninaamini katika ushirikishaji. Siamini katika kumfuata mtu kwa sababu yuko na title hii ndio mimi naweza nikatimiza ndoto zangu za kisiasa. Sio kweli. Nikiwa mimi ndio utanitambua, ila nikiwa ni mtu ambaye ni wa kumfuata mtu, of course hamna mtu anayeweza kanizingatia, ila nikiwa mimi na misimamo yangu kama mimi utanizingatia.
Kwenye siasa za nani yote ndani ya Chadema ya sasa. Yaani ukamuona yule unamuona kama role model wako, role model wako.
Mimi Naamini katika siasa za viongozi wote, nimejifunza kupitia viongozi wote, especially viongozi wetu wa juu, lakini pia kuna viongozi wengine ambao kwa sasa sio wanachama wa chama chetu, kwa hiyo pia nimejifunza kupitia wao.
Chadema ya sasa na watu wanasema ina vipande vipande, na huenda baada ya tarehe 21 kukawa na mawili, either bounce back ya chama kuwa kikubwa zaidi ama kuporomoka kama vyama vingine vingi tulivyoviona.
Mm. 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 Mm.
Unaitazamaje?
Mimi kwanza, unajua mimi kitu ambacho kinanichekesha mtu anavyosema eti Chadema inakufa. Chadema baada ya uchaguzi wa tarehe 21 Chadema itakuwa vipande vipande. Sio kweli.
Sio itakuwa sisi watazamaji tumeanza kuiona saa hizi,
Sio, sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie mtangazaji. Hiki chama hakijajengwa na hao viongozi ambao mnausema nyinyi kwamba sasa hivi kwa sababu tuna uchaguzi wa ndani ya chama ndio kitapasuka. Hapana, Chadema ni mimi, ni wewe, ni yule. Yaani wale watu wawili bila sisi huku chini. Unanielewa? Hamna chama. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Chadema kulingana na uchaguzi ndani ya chama, kwanza demokrasia imekuwa. Mimi nikikutajia watu ambao nimeshindana nao mimi kwenye nafasi yangu nikiwa kwa umri huu binti mdogo, nikikutajia utashangaa, lakini ni demokrasia.
na vita pia ikuwa ndogo.
Umenielewa? Na vita haikuwa ndogo kwa sababu sisi kama makatibu, unapokuwa katibu kwanza unapitia kwenye mchakato huo wa kuchaguliwa na wanachama. Ukimaliza kwa ngazi yangu sasa mimi ya wilaya au jimbo, kuna unaenda tena unafanyiwa uteuzi. Unaweza ukawa ulikuwa namba moja, ulishinda kura za maoni, si ndio? Inawezekana ulishinda lakini usiteuliwe. Ukawa mwisho na ukateuliwa kwa katibu. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona unapokuwa nafasi niliyoipata mimi imechujwa katika namna mbili au tatu mpaka leo nimekuwa confirmed, nimekuwa katibu wa jimbo.
Bado ni kweli kwamba kwa sasa hali inaonekana kuwa mbaya zaidi.
Hapana, yani nataka nikuambie kwamba hiki chama sio cha watu kwa sababu ya uchaguzi ndio chama kinakufa. Hapana, hiki chama kimebeba dream za watu, especially imebeba dream yangu. Kwa hiyo kiniambia leo eti mimi chama Chadema kwa sababu ya uchaguzi ulioko sasa hivi eti Chadema inakufa. Sio kweli. Sio kweli.
Vita ya Lissu na Mbowe na ndio hasa inatajwa kwamba inakwenda kukimaliza chama chenyewe.
Yaani Lissu na Mbowe yani ni Chadema ndio, lakini yani wale wawili yani kwamba ni chochote kwa sababu wamefanya mambo mengi katika chama chetu.
Unataka kusema si chochote?
Siwezi kusema sio lolote, si chochote. Unanielewa ndugu mwandishi? Lakini wale watu wawili bila sisi huku chini sio, yani hawezi kuwa na huo muhimili mkubwa. Umenielewa? Chama chochote cha siasa ni watu. Unanielewa?
Si ndio nyinyi?
Chama ni sisi.
Na nyinyi ndio mnawaangalia wale kama kioo.
Sasa niambie, tunaangalia kama kioo, lakini kama wakiumba basi tutabaki na chama chetu.
Wakigawana mbao na nyinyi huku chini mna,
Unanielewa? Hiki chama sio cha mtu mmoja rafiki yangu, au cha watu wawili. Hiki chama ni cha watu wengi, kimebeba mioyo ya watu wengi, kimebeba faraja na mafanikio kila mtu. Na ukiangalia si mchaguzi wetu of course umekuwa ni una trend every day. Kila siku una trend. Ni kwa sababu gani?
kwa sababu ya hizo icon mbili tunazozungumza
Kwa sababu watu, sio kwa sababu icon. Sikiliza nikwambie, kuna uchaguzi unafanyika wa CCM. Saa ingine unapita na watu hawajui. Tena wale ni icon. Ni viongozi wa nchi, kuna mawaziri mle, kuna wabunge, kuna madiwani. Why au trend kama uchaguzi wetu? Ni kwa sababu chama hiki kimebeba maono, matamanio, mafanikio mengi ya Watanzania. Kwa hiyo leo kinaambia sio profile zao.
na sio profile za Mbowe na Lissu.
Yaani nataka nikwambie sisi ndio tumewabeba wao. Kwa hiyo hata wao wakienda kinyume na hiki chama watakaa pembeni. Hiki chama ni cha kila mtu. Hiki chama sijui nikwambie. Yo ukiniambia yani
Unadhani Chadema inamhitaji mwenyekiti wa aina gani kwa miaka 5 ijayo?
inamhitaji mwenyekiti ambaye ni shupavu, ni strong, mbunifu, mtendaji, anaishi kwa vitendo. Unanielewa? Especially siasa zetu za Kitanzania, za Kiafrika ni lazima uingie field. Yaani unaweza kuwa ni mwenyekiti kwa sababu ukiangalia cheo cha mwenyekiti, mwenyekiti sio mtendaji. Unanielewa? Mwenyekiti ni msemaji sana wa chama na vitu vingine kama hivyo. Lakini unapokuwa ni mwenyekiti wa chama cha upinzani ni lazima uingie field. Kwa hiyo ninatamani tupate mwenyekiti wa namna hiyo.
Unaona anatoka kati watatu, Odero Charles Odero, Freeman Mbowe na Tundu Lissu.
Yeah, kati yao wapo.
Kura yako nafikiri kama ungekuwa sehemu ya wajumbe wa mkutano mkuu,
Mimi ni sehemu ya mjumbe.
Kwa mkutano mkuu.
Mimi napiga kura.
Kwa nafasi yako katibu, kati ya katibu.
Yeah.
Unadhani nani anatosha kati yao?
Ukiniambia hivyo ndugu mwandishi, sikiza nikwambie. Nimekwambia Chadema ni kubwa kuliko Lissu na Mbowe na huyo Edoli.
Exactly, nakubaliana na wewe.
Ngoja nikwambie.
Nakubaliana na wewe, exactly. Nakubaliana na wewe.
Na kura, nataka nikwambie kura ni siri ya mtu.
Nakubaliana tangu mwanzo kwamba vijana wanapaswa kuwa reformist kwenye ile eneo.
Ninakwambia sawa, ni sawa. Lakini sikiza nikwambie, mimi ni kijana na siko hapa kwa ajili ya kuonesha upande. Nipo upande wa fulani, niko upande wa fulani. Si unanielewa? Mimi kama baraza langu la vijana nitasimama kwenye baraza langu la vijana. Unanielewa? Wote ni viongozi wetu wazuri. Yaani wazuri, ukitafuta viongozi wazuri Tanzania hii huwezi kumwacha Lissu na Mbowe. Unanielewa? Lakini kwenye mambo ya kutaka si tugae viongozi au niambie nichague upande, mimi sipo tayari kuchagua upande.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujafanya maamuzi.
Umenielewa? Najua maamuzi yangu. Najua maamuzi yangu na nitapiga kura tarehe 21.
Sitaki jina la mtu. Sifa zake ni zipi?
Nimekuambia hivi, kiongozi ambaye namtaka mimi, umenielewa, awe ana uwezo wa kuingia free.
Sifa zake.
Umenielewa? Mimi naamini katika kufanya kazi. Yaani katika ukiingia kufanya kazi, zote utaiona. Sitaki mwenyekiti ambaye tu ni mwanasiasa. Ndio siasa tulikuwa nayo sasa hivi. Ni lazima uingie front. Nataka mwenyekiti ambaye anajitoa kwa hali yoyote. Yaani hali yoyote ya kisiasa tuliokuwa nayo, ana uwezo wa kuiface.
Utampimaje sasa?
Umenielewa?
Kwa sababu kwenye box, kwa sababu hayo ni matokeo baada ya kuchaguliwa. Yaani unayozungumza ni matokeo.
Ndo nakwambia hivi, mimi mpaka sasa hivi kwenye akili zangu nishajua.
Hayo yani unaosema sijui kwenda field yani sasa matokeo baadaye.
Hapana. Kwani unataka kuniambia mimi Mheshimiwa Lissu au Mheshimiwa Mbowe siwajui au Odero siwajui?
That's why ndio maana nakuuliza.
Ndio maana nakwambia najua yupi anaingia field, yupi haingii field. Unanielewa? Yupi anaweza siasa hii, huyu hawezi siasa hii. Si unanielewa? Unanielewa my brother?
Nakusikiliza.
Najua. Kwa hiyo nitapiga kura, nitapiga kura yangu. Hiyo tarehe 21 nitapiga.
Nitapiga kura yangu tarehe 21. Tukiwa tunaelekea elekea ukingoni ukingoni. Kwa mara nyingine tena, vijana wa BAVICHA unawaambia nini?
Kwanza kabisa vijana wa BAVICHA ni waombe nchi nzima tusiingilie mjadala ambao unaendelea sasa hivi wa kisiasa. Tusitiki kama BAVICHA, tuoneshe mfano mzuri. Ili hata hao viongozi wetu sasa ukimalizika uchaguzi waje waone tulikuwa BAVICHA sisi tulioitengeneza, unaelewa, kwa sababu chama ni walezi wa mabaraza kwa mujibu wa katiba yetu. Waone kwamba ni BAVICHA gani. Tusiingie kwenye mkumbo wa kufuata kwa sababu ya hali ya kisiasa sasa hivi, hapana. Yaani sisi tuwe ni sehemu ya kuweka umoja, uelewano ndani ya chama chetu kwa hali ya kisiasa iliyokuwepo. Lakini jambo la pili, ninaomba sana BAVICHA nchi nzima, especially wajumbe ambao wanaenda kupiga kura tarehe 13. Ninaomba support yao sana sana sana, kwa sababu ninaamini ninaweza. Narudia tena, ninaamini ninaweza na nipo tayari kufanya hamasa ya vijana waingie kuhesabiwa. Vijana wawe na mabadiliko, tufanye mabadiliko kwa vijana wa sasa hivi wa Tanzania. Kwa muda wowote twende tukakisemea chama chetu, tukakitetea chama chetu, especially kwa siasa zinazokuja sasa hivi kuelekea uchaguzi mkuu. Vijana wajitokeze, hata nisiposhinda, wajitokeze kugombania nafasi mbalimbali za kimamlaka. Kwa hiyo ninawaomba sana, kama wataniona ninawapendeza, sera zangu zinawavutia mimi kuwa kama kiongozi wao, mwanamke, kijana mwenzao.
Kwa sababu ya
Hapana, sio kwa sababu ni mwanamke. Mwanamke ni kiongozi mzuri. Unanielewa? Yaani huwezi kuwa na taasisi yoyote ikakosa mwanamke. Ukiwa kuna taasisi ikakosa mwanamke ambaye ana mchango mzuri, huo ni uongo. Yaani mwanamke lazima aheshimike kwenye siasa zetu za ulimwengu. Si unanielewa?
Na unaamini wewe ni mtu sahihi kwenye BAVICHA sasa?
Najiamini sana, ninaweza. Ninaweza kuliongoza baraza, baraza liwe bora na lenye mafanikio. Ninaamini kwa sababu na uwezo huo.
Anaamini kuna uwezo huo. Si maneno yangu, ni maneno ya Mkola ambayo ameyazungumza hapa, na tumekuwa na mazungumzo marefu kwa kiasi kikubwa tukijaribu kupita katika nyanja mbalimbali ambazo zinatazama vijana. Ninayo maswali mawili tu ya kuhitimisha kabla hatujahitimisha mjadala wenyewe huo. Unaamini kwenye siasa za maridhiano?
Unajua kitu chochote kinaanzaga na process. Yaani huwezi ukaenda kwenye hatua ya tano ukiwa hujaanza hatua ya kwanza.
Ukimaanisha nini?
Nikimaanisha kwamba ili upate mabadiliko yoyote, si ndio? Ni lazima uanzie stage ya kwanza, uingie ya pili. Ukiona yani uwe na hiyo plan A, uwe na plan B, uwe na plan C, ikishinda hii inaingia hii. Kwa chama chetu sasa hivi tuliingia kweli kwenye maridhiano. Tuliingia kwenye maridhiano, kwa hiyo tumeona maridhiano yameleta nini au yamesababisha nini mpaka dakika hii tuliopo, si ndio? Kwa hiyo tutaingia kwenye stage ya pili sasa kama chama. Kwa hiyo ndio maana nikasema huwezi tu ukakurupuka ukaenda kwenye stage ya 6 au ya 5 ikiwa stage ya kwanza hujajaribu, pengine ile stage ya kwanza ingezaa matunda. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sijutii. Sijutii kwenye maridhiano, mimi sijutii kwa sababu huwezi kwenda kwenye hatua ya 5 au mpaka ya 10 ukiwa hatua ya kwanza hujaianza.
Haujutii kwenye maridhiano?
Kwanza hata kama ukiwa umegombana na mwenzio, umegombana na rafiki yako, ni lazima mtakaa mtazungumza kwanza. Unajua pengine afu kingine rais aliyokuwepo aliyesababisha mambo mengi ambayo yametokea, umenielewa? Tayari alikuwa hayupo tena, umenielewa? Kwa hiyo mtu anapokuja na mkae chini mzungumze, mpange, muone kitu gani kinachoendelea, unanielewa? Tunaweza tukafanya nini ili kulifikisha taifa letu sehemu fulani. Of course mtu ambaye haoni, ambaye anataka kuruka kwenye nafasi ya 5 kabla ya kuanza ya kwanza ataona haina maana, lakini kiustaarabu, kihekima, umenielewa? Kwa sababu sisi ni Watanzania, wote ni Watanzania na hili ni taifa letu wote, sio taifa la mtu mmoja, umenielewa? Wala sio taifa tu la Chama cha Mapinduzi, ni taifa la watu wote, unanielewa? Kwa hiyo mimi sioni kwamba kulikuwa kuna ubaya, lakini kwa sababu tumeingia, tumeona faida zake na hasara zake, unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumejua kwamba pengine labda tuliingia kimakosa, mfano sasa labda tuliingia kimakosa, tutakiwa kufanya hivyo. Sasa hivi hatua inayofuata labda tufanye hivi, ndio maana tukaja na no reform no election.
Ni kijana, maswali ya uzushi wakati tunaenda ukingoni. Unapenda michezo gani?
Of course mi napenda siasa.
Rede?
Sipendi. Mi napenda siasa. Yaani unajua kila mtu aga na hobi yake, si ndio?
Wewe hobi yako ni siasa.
Mi hobi yangu ni siasa.
Hata mziki.
Yaani mimi na uwezo wa hata kuingia mtandaoni kwa sababu ya kuangalia siasa. Yaani nipo radhi leo nijue kuna kitu gani kimejiri kwenye nchi yetu. Kuna kitu gani? Yaani nipo tayari hata nilale saa 9, saa 10 usiku nafuatilia siasa. Mziki of course kila mtu anasikiliza mziki. Kuna muda nitahitaji kusikiliza mziki labda kwa sababu ya kurefresh mind. Kuna muda labda nahitaji kufanya hivi, lakini mimi napenda siasa, hiyo ndio hobi yangu.
Wasanii gani ni pendwa kwako kama wa Kitanzania ambao unapenda kuwasikiza hiyo kurefresh mind baada ya saa ngumu?
Tanzania.
Kama unafikiria hivyo itakuwa kweli hata
Hapana, mimi sio. Labda ungenitajia nchi nyingine.
huko nje
Mfano kama Nigeria na nampenda Tems.
unakuwa unamsikiliza zaidi.
Yeah, namsikiliza sana Tems.
Ni chakula gani ambacho tukifika pale nyumbani kwenu hatuwezi kukikosa? Yaani hatuwezi kukaa siku mbili Mkola hajakipika.
Oh. Au ugali.
Ugali
Yeah, napenda ugali.
sana.
Yaani ni chakula ambacho nakipenda of course.
Hongera. Madhaifu ya Mkola ni yapi? Acha
Madhaifu yangu.
Of course sijakamilika. Of course hamna binadamu ambaye amekamilika. Udhaifu wangu labda tu ni ile labda kupenda kusikiliza kila mtu. Unajua nina sikio la kusikiliza sana, labda pengine pia ninapenda pia
Unahisi kuna wakati nakugharimu mpaka useme ni udhaifu?
pia kusaidia. Yeah, ni udhaifu. Ni kusaidia pia, unajua.
Inakuwaje udhaifu sasa?
Ni udhaifu, ni udhaifu. Unajua sio kila mtu unaweza kumsaidia. Kuna watu wengine unaweza kuwasaidia pia wakakulipa vibaya. Unanielewa? Tumeona mambo mengi. Mfano unaweza kutolea kwa dunia sasa hivi, unaweza tukatoka labda tukatembea tembea tukamwona labda mama. Unajua mwanamke, mtu yote kwenye hii dunia anamuonea mwanamke huruma kwa sababu tu ile ni mwanamke kwanza. Unaweza tu kumuona ukaona anapiga kelele, jamani navamiwa, navamiwa, nisaidie, nisaidie. Wewe hapo utaenda kumsaidia yule mwanamke, si ndio? Lakini pengine yule mwanamke ana kundi lake la genge lake huko nyuma la uhalifu. Kile kitendo cha wewe kwenda kumsaidia kinakusababishia wewe madhara. Tayari wanakuja kama ni kukukaba na nini. Umenielewa? Kwa hiyo pia kusaidia sometime kuna udhaifu, ni udhaifu. Si jambo baya kusaidia, lakini angalia na unayemsaidia.
Si jambo baya. Tukiwa tunahitimisha, ongea na Watanzania, ongea na watu wa BAVICHA. Neno lako la mwisho.
Okay, kama nilivyosema vijana wenzangu, mimi jina langu kama nilivyosema ni Mkola Abubakari Masudi, nimetia nia nafasi ya makamu mwenyekiti BAVICHA Taifa. Vijana wenzangu, ninaamini, ninaweza, ni jasiri, nitumeni nikawatumikia vijana wenzangu. Kwa pamoja tujenge baraza imara, baraza ambalo halitakuwa na msukosuko, baraza ambalo tutatoka kesho na kesho kutwa tutaenda kuhesabiwa muda wowote, sehemu yoyote, kadi itakavyohitajika. Vijana wenzangu, tukitetee chama chetu katika mazingira yoyote ya kisiasa. Nawapenda sana na naomba support yenu.
Ni Mkola Abubakar, nimetaja sawa sawa?
Yeah.
Mtiania wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya BAVICHA Tanzania Bara. Nilikuwa nazungumza naye hapa kwa takriban saa moja hivi, ambapo tumejaribu kujadili masuala kadha wa kadha, mustakabali wa vijana wa sasa na siku za usoni, lakini kwa hasa mustakabali wa siasa za upinzani, na tumejaribu kuingia kidogo hivi ingawa kwenye siasa za Chadema na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Mwisho nimejaribu kupata tu ABC ya maisha yake binafsi na vitu gani ambavyo amekuwa akipendelea kama sehemu ya kupoza mjadala wetu ambao tumekuwa tuko nao hapa kwa wakati wote. Ni washukuru wenzangu Ramadhani Ali pamoja na Addition Linus ambao walikuwa wanasimamia kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakwenda vizuri kabisa. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, mimi ni Raidhan Mohamed, hatuna la ziada kwa sasa. Bye.
Bye bye.